Yale kwa sababu anaitwa Kizo Boy Obio, David Kizo. Yeah, wakifata hivyo atakuwa ameliwa. Yeah, kwanza natakiwa angalie mwanamke mfupi kama yeye, mwenye sura ya kibembe kama ya kwake, mwenye pua pana kama la kwake, itapendeza zaidi.
Okay bana, yes, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Mame Nchuma Alex Ali 26 number kutokea Henry Media. Eh bana, big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedoni ambao wamenisupport kwenye kazi yangu hii. Eh bana, mimi niseme asante kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yangu na unazidi kunifuatilia mimi kama mimi. Leo niko na bimdada fulani hivi na situation ya leo ambayo imenileta bana, kama tulisikia tulimuona bimdada huyu ana mahusiano na Kizoboy, lakini dakika hii kuna clip fulani ilivuja kwamba yani ile ilikuwa ni kiki bana. Pengine tunaweza tukatamani tujue na sisi pia ule ni ukweli ambao uliongeleka, aidha kuna namna wazee wametupiga. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Sijambo.
Mbona mambo mengi kwa wakati mmoja?
Sina mambo mengi.
Labda tuliongelee hili hapa kwa haraka haraka. Kuna klipu ambayo ilivuja mtandaoni kwamba ulidai mwenyewe kuwa bana Obio ilikuwa ni kiki ile ambayo mnatafuta. Unaweza ukatuambiaje kwanza?
Hamna, wala sijasema kwamba ni kiki. Yeah, sijasema hivyo. Kwa wale ambao wanaosema kwamba ni kiki, kwamba mimi ndo nimesema, ni wanafiki. Mimi sijasema hivyo. Yeah.
Mahusiano yako wewe na yeye yako vipi kwanza?
Hamna, yani hayapo. Yani naweza nikasema hayapo.
Hayapo tena. Mbona sema unakazia hayapo?
Hayapo. Kwani yeye Obio ni nani kwanza? Nani yeye Obio?
Obio humjui?
Ni dunia ya wapi?
Kwa sababu ilifika situation mliogeshana ile.
Kuogeshana ni mambo ya kawaida, hata wengine wenye wamezaa wenye wapenzi wao. Siku moja moja unamfanyia hivyo mpenzi wako sio vibaya.
Labda tungetamani leo tujue sasa ile situation ambayo mlifanyaga kipindi kile na ulidai kwamba ni mpenzi wako, labda nini hasa kilichokuwa kinatafutwa kule?
Hamna, sio kwamba eti kuna kitu kilichokuwa kinatafutwa. Lakini kiuhalisia lile jambo lilikuwa liko serious. Yeah. Ni kweli Obio alikuwa anahitaji kuwa na mahusiano na mimi. Yeah, na unajua kuna ile ya mtu unaweza kuwa unamtongoza mtu, uko kwenye mahusiano naye, uko unafikiri unavimba vimba labda ni wewe tu, kwa ni vipi udemu vipi vipi. Afu huko kumbe mnaishi hivyo, kuna wengine wanapata shida huko. Kwa hiyo nilivyokuwa na mahusiano yangu, katika watu walikuwa wanapata shida na mahusiano yangu, Obio alikuwa.
Obio naye alichangia sana wewe mahusiano yako, nani watu ambao wamepata shida kwa ajili yako, Obio naye amechangia kuhusu hilo.
Naye alikuwa anapata shida, maana naye alikuwa ananipenda. Yeah.
Labda tuseme alichangia kwa lipi, na pengine nasikia kwa kauli yako unavyozungumza wewe kuna namna ulikuwa kama wewe hujiwekezi sana kwa Obio kama umpendi. Labda pengine unaweza kutuambia ilikuwa ni nini hasa ambacho unaona kabisa kilikuwa kinamletea taashishi yeye kuelewa hicho kitu.
Sasa yeye Obio alikuwa ananipenda. Na japo alikuwa hajawahi kuweka wazi, lakini yale mazoea na nini, unajua mtu akiwa anampenda mtu unamsoma tu, huyu kuna ambavyo anatafuta. Kwa haikuwa rahisi kutokana na yeye alikuwa anajua mahusiano yangu na alikuwa anamjua mpenzi wangu. Umeona? Yaani nikizani kama sijui alikuwa ananifuatiliaga hivyo mimi sijui. Cause mahusiano na mimi na mpenzi wangu alivyoyumba kidogo. Yeah. Akataka atumie ule mchanga ulioingia pale. Ngoja kwanza nijaribu mimi niangalie na kueje. Kwa nilivyokuwa na mahusiano mabaya na mpenzi wangu ikabidi aingilie kati pale muda ule ambao bado kichwa changu hakiko sawa. Unajua kila mtu bwana, wanawake ukienda nao haraka haraka mambo yanakuwa yako sawa sana kivile. Kwa mtu ukiwa unahitaji mahusiano mazuri na ya kudumu na mwanamke hawezi kukuelewa, nenda naye taratibu tu. Hata leo ukimfuata ukimtongoza na sitaki, na kutukana, usivunjike moyo. Yeah, wewe nenda naye taratibu tu. Leo kapaniki muache. Pita siku ya pili, siku ya tatu, vipi safi? Yaani tengeneza mazoea. Usilazimishe ukimwambia nakupenda naye akujibu nakupenda pia. Achana na hayo mambo. Yeah, kwa ilikuwa hivyo. Kutokana na situation na kile kipindi tulivurugana kwa ugomvi mkubwa. Umeona yeye. Kiukweli kwa mimi peke yangu mimi nilikuwa nahusika kwenye makosa. Umeona, kwa nikawa katika wakati mgumu wa kujililia na kuomba msamaha Kwa mpenzi wangu, kuacha Kizoboi.
kwake sasa.
Sasa Kizoboi yeye huo muda ambao mimi napata shida, ya akawa anaingia naye anakaa ananifariji nini, sijui nini, ya katafuta nafasi pale. Sasa mimi nilivyoona kwamba mwanaume haeleweki, licha ya kuwa labda nimemkosea, lakini anakuwa mimi yani kiukweli tu ile mtu unajua unamwomba mtu msamaha alafu anajifanya kama vile haelewi kama unamwomba msamaha. Nishajishusha kwa kiasi kikubwa, lakini bado anajitia haelewi. Cause ilinibidi, yani ilifikia hatua na mimi nikakasirika sasa. Sasa wewe umekuwa nani? Usiombe msamaha na ukakubali. Wewe umekuwa nani? Yeah, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo nilivyofikia hatua mimi nakasirika, kabidi nimwache. Ndo ikabidi nikabaki nikaa naongea na Kizoboi, tunapiga story hivi na hivi, akarudi. Anambia mimi nakupenda, sijui nini, ananiambia vitu tu vingi vingi. Umeona? Sasa tulivyokuwa kwenye hayo mazoea, unajua kuna ile hali mtu mwingine unatakiwa umuonyeshe mtu kwamba licha nakupenda lakini naweza nikaishi bila wewe. Yeah. Haijalishi mimi nakupenda kiasi gani, naumia kiasi gani kuhusiana na wewe. Umeona? Lakini licha ya yote hata kuishi bila wewe pia naweza. Kwa ilivyofikia hivyo ikabidi niwe naongea na Kizoboi hivyo hivi na hivi, tunapanga tunaongea mambo mengi. Cause ikafikia hatua Kizoboi akaniambia mimi vipi sasa, unajua mimi kwa kukupenda mimi nakupenda na wewe mwenyewe unajua hivyo. Umeona? Nikamwambia mimi najua kwa sababu kila siku unaniambia unanipenda. Yeah, najua. Umeona? Tukawa tuna mazoea mazoea. Sasa ikafikia hatua nikaona itapendeza kutokana na nilivyoonaga vile vi exclusive vilivyopita wanamtukana Kizoboi na nini. Nikafikiria nikasema ngoja kwanza ili mradi ni unajua ogopa umegombana na demu ambieneza mwezi mmoja anakuwa na mahusiano mengine, ogopa sana.
Kama alikuwa nayo toka zamani.
Ogopa hiyo situation, umeona. Kwa hiyo mimi nilitaka yani nilipenda nifanye kile kitu na nikiweke wazi. Kiukweli sio kwamba tulikuwa tunajua, tulikuwa tuko serious kabisa. Ni kweli Kizoboi ananipenda na nilikuwa naye kabisa, tuko vizuri ya kwenye mahusiano. Sema ilikuwa hajawa na ule ukaribu sana kutokana na mimi mwenyewe. Yani nilikuwa sijamuelewa. Cause ilibidi nifanye baadhi ya mambo kutokana na nini? Nilikuwa nalenga kitu fulani kwa upande mwingine. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa najua tu nafanya hii interview kuna mtu ujumbe, yani kuna mtu ujumbe unamuendea.
Ambaye unampenda sasa.
Yeah. Kwa kila mtu aliongea anavyojua, lakini mimi ndo nilikuwa najua ujumbe wangu unaenda wapi. Na ndo nilikuwa nataka ufike.
Na ulifika.
Na ukafika.
Na majibu yakatokea. Labda pengine uliona kitu gani ambacho yeye Kizoboi kilichomfilisha kwamba asipendwi kutoka kwako? Wewe unaona kitu gani chenye Kizoboi kabisa alifeli ukaona huyu sio wa kudeti au kushare na mimi au kukaa na mimi kwenye mahusiano?
Kizoboi nilikuwa mgumu kumuelewa kutokana alikuwa hana vigezo vile ambavyo mimi nahitaji. Mwanaume ambaye waga nampenda. Na kifupi mimi nilikuwa sijampenda. Japo kuna ambao wanapenda wanaume wa design kama yeye, lakini sio mimi. Yeah.
Ina maana ulimchapia.
Yani pale mimi mwenyewe nilikuwa na mambo yangu, umeona. Nilikuwa nataka vitu vyangu. Unajua kuna mtu alikuwa ameshaniuzi sana. Kwa hiyo inabidi nifanye vile kupitia ule uzoefu wa yeye kujitaka na nipenda penda sana, umeona. Ikabidi nipite pale pale nifanye vile interview na nini na nini na nini. Japo mwenzangu alikuwa yuko serious kwa kweli na alichokuwa nakifanya. Alikuwa yuko serious. Ikabidi na mimi nifanye vile vyote pale na nini na nini, ukaribu mwingi. Kwa hiyo hata hivyo mimi sijui nijilaumu kwa sababu yale yote nilikuwa nayafanya nilikuwa namtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Anahama level. Yeah, ya mapenzi, si unajua?
Sawa, lakini hivi unajua moja kati ya kitu ambacho kinashangaza ni mahusiano yenu wewe na Kizoboi. Ni mahusiano ambayo yalitrend kwa muda mfupi lakini yamekuja kuisha tena kwa muda mfupi. Hicho kitu ni nini yani?
Hicho kitu ni kutokana na hatua alikuwa ameshafikia Kizoboi. Mimi kiukweli Kizoboi mimi simpendi. Na siwezi nikaje nikampenda hata siku moja, kwa sababu kwanza hayupo ambavyo mimi napenda. Hana vigezo vile ambavyo mimi navihitaji. Cause mimi sipendagi mwanaume mfupi. Yeah. Kizoboi ni mfupi. Kwa hiyo yeye pale hata angefanya nini, angepiga huwa garagaza mimi hapa wala hata asingefua dafu. Yeah. Jambo la pili, Kizoboi ana sura fupi.
Kwanza tu enjoy na kucheka. Kizoboi
Kizoboi ana sura fupi, unaona. Yeah, ana mandevu mengi. Japo kuna wanawake ambao wanapenda wanaume wenye ndevu nyingi style kama ile unyama, lakini mimi vile sipendi, napenda mwanaume unakuwa na vindevu vidogo vidogo tu vya hapa. Yeah.
brush brush yani.
Dogo dogo tu, na usiwe mfupi, uwe mrefu. Sio kama mimi mwenyewe jinsi nilivyo. Sasa nichukue mwanaume ambaye yuko hapa. Nahitaji nini? Kapu gani hiyo? Na itafika wapi?
Bwana, mimi niseme tu ni hatari sana. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikashangaza sana watazamaji ni hilo hapo la mahusiano yake na Chocolate. Ni mahusiano ambayo kweli yalitrend kama mlivyoona, yalitrend. Nadhani media zote zilipost hicho kitu, lakini yaliisha kwa muda mfupi, na kama unavyosikia hayo hapo ni manunguniko ambayo yalitokea kwao kiasi kwamba mpaka dakika hii watu hawapendani tena. Labda tufahamu sasa hili hapa. Pengine wewe Kizoboi unaweza kumshauri kitu gani sasa, na wanawake gani ambao design ambayo akiwa nayo anaweza akaenjoy naye?
Yaani Kizoboi anatakiwa atafute mwanamke yule ambaye anaendana naye. Mimi siendani naye. Na wala hata yeye hawezi kuendana na mimi. Umeona? Na isitoshe kwanza mimi sipendi. Yaani jinsi mnavyokuja mnanifuatafuata mnaniulizia kuhusu Kizoboi, Kizoboi, Kizoboi. Kizoboi kwani ni nani? Kizoboi ni nini, eh? Kizoboi ni nchi gani?
Hivi kitu gani ambacho kilikukera zaidi ambacho kilisababisha usimpende na umtoe kabisa kichwani mwako?
Yaani mimi kiukweli licha ya yale yote tulikuwa tunafanya, lakini mimi kwangu alikuwa hayupo akilini kwangu. Cause nahisi niliongea tena. Mimi kama nilifikia kufanya yale yote, kufanya my interview, my exclusive na nini, Kizoboi alikuwa yuko serious. Lakini mimi nilikuwa na ujumbe wangu naupeleka sehemu. Yeah.
Ina maana sasa hapo ilikuwa ni nani kati ya wewe na yeye? Aliyekuwa daraja la mwenzake ni nani?
Yaani mimi naweza nikasema kama sijui kama ni nani, kama naweza nikasema ni mimi. Cause nilikuwa natuma ujumbe kwa mpenzi wangu. Nilikuwa nambembeleza sana, najitia hataki kuelewa. Umeona? Sasa nakataka na mimi nimuumize kutokana na ile nini. Uwezo ukawa na mpenzi, yeah. Mmeachana hamna muda mrefu alafu anatangaza mahusiano mengine. Yeah.
Nani huyo mpenzi nani? Mtu ambie tumfahamu.
Huyo ni siri yangu mwenyewe. Yeah, kwa sababu unajua naweza nikaja nikamsema hapa tu, mwanaume mwenyewe ni mwanaume gani? Mimi mwenyewe ni mwanaume wangu si na nini. Kwa mimi sitaki kujua mabi mdogo zangu. Yeah. Kwa hiyo kama tuna share tushare huko tusijuane.
Sawa, labda pengine umeona kabisa wanawake gani ambao wanaendana na Kizoboi, pengine ungemshauri chochote.
Kwanza anatakiwa atafute wanawake wafupi kama yeye. Huo ni ushauri wa kwanza. Yeah, na angalie yule mwanamke atakayependa muonekano aliokuwa nao. Kwa asipoangalia vizuri watafata yale kwa sababu anaitwa Kizoboi, Obio, David Kizo. Yeah, wakifata hivyo atakuwa ameliwa. Yeah, kwanza anatakiwa aangalie mwanamke mfupi kama yeye, mwenye sura ya kibembe kama ya kwake, mwenye pua pana kama la kwake, itapendeza zaidi.
Sawa bana, labda pengine tumalizie hili hapa kutoka kwako. Labda watazamaji ungewafahamisha nini na kitu gani kuhusiana na kazi yako ambayo unayo kwa muda huu inaendaje
Kwanza naona hakuna kilichoharibika. Cause wasiwe na haraka. Unajua production waga ni kitu ambacho waga kinaomba utaratibu na kuchukua muda wa kufikiria ili upate kitu kikubwa na kizuri zaidi. Ya, nachoomba mimi kwa walio Europe, waliopo kwetu Kongo, walioko hapa kwetu wote na wengine wengi, wasiache kunifuatilia. Cause na wasiwe na wasijiulize sana, je, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Kwani yeye anafanya nini? Nina vingi ambavyo ninavyovifanya. Ya, mimi yani sometimes nataka nijiite traders kwa sababu traders waga ni mtu ambaye hatulii, anaenda huko, ameenda huko. Wafanya biashara tunajua watuliagi sehemu moja. Cause na mimi naweza nikasema hivyo. Yeah, kwa mimi unaweza ukanikuta kwenye movie kwa sababu nafanya movie zipo. Tena movie ndo nina uzoefu mkubwa na ndo kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu sana kuliko hata muziki ukweli.
kuliko hata muziki?
Na mpaka leo bado nafanya na movie pia kwa sababu kule ndo ambako nimetoka. Yeah. Na kuhusiana na swala la muziki, mimi ambacho nataka tu, nataka support yao, wazidi kunifuatilia mimi maana nina mafigisu. Ha, wewe acha tu. Yaani nina mafigisu mpaka basi. Yeah, kwa wasiache kunifuatilia. Channel yangu ya music itakuwa ni mpya kabisa. Mpya.
Yeah, tafungua channel mpya ya na hivi karibuni tu tunamsubiri producer wetu wa kambi Speed Beat akifika tu tunaanza rasmi ya.
Kuna ile imeenda kuongeleka Princess Chocolate au Princess umetoa
Achana na Princess, mimi ni chocolate.
Chocolate. Haya bwana. Bwana, mimi niseme tu asante kwako wewe ambaye tulikuwa naye time hile pale mpaka time hii hapa. Mimi naitwa Mama Nchuma Alex R26. Nilikuwa na Bimdada Bimdashi Chocolate ambaye ametoa la kwake moyoni kuhusiana na kile ambacho kimehappen kutoka kwake.